Na tuseme ukweli. Najua kuna watu wanatafuta kuchafua Kenya kwa mbinu zote. Oh, rais alisign. Hii sheria ilikuweko. Amendment ilianza 2024. Amendment ilifanywa na bunge. Mimi niliamuka on Wednesday. Mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba ya kutia mkono sheria, kwa sababu ilikuwa imepita viwango vyote, nikatewa na spika. Bahati mbaya tukapoteza wetu mkuu wa zamani, lakini tayari nilikuwa ofisini kwa hiyo kazi. Hata nilikuwa nimevaa shati, nilikuwa naenda Ukambani kwa mambo ya barabara. So I was on duty just like any other citizen. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya. We want to protect this nation from situations that undermine the well-being of the young people of our nation, the well-being of the people of Kenya, the security of the country, na yale mambo mengine ambayo yatatusaidia. Wale wanaosema waseme ukweli, wawachane na porojo, wawache misinformation, wawache disinformation. Let us speak what is right. Na Kenya itasonga mbele if we are all together. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunisikiza. Nitarudi hapa tena Mungu akitujalia. Nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you.
Basi na tukiwa tumebaki tumesimama, yangu ni kuwaelekeza tu vile tutakavyotoka, kwa sababu tumemalizana na ibada. Tutaanza na wachungaji, clergy will lead us as we are leaving, followed by the casket, then the family and His Excellency the President. So I request that the pallbearers kindly let's come and assist. Clergy, we may proceed. Clergy, we may proceed.